Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena ya kisasa kabisa ambayo ina jumla ya vyumba vinne. Chumba kimoja ni master complete kabisa, yaani master iliyokamilika, na vyumba viwili ni self, ikiwa kimoja ni single bedroom. Sebule kubwa, dining, jiko, store na choo cha public vyote vimehusishwa, na ramani hii inakuja mara mbili kama ambavyo unaona kwenye picha ya utangulizi hapo. Sasa hivi tumebadilisha mfumo kwamba tunakuja na mbili mbili. Kwa hiyo hii ina muonekano huu wa multi pitch roof, na baadaye tutakuletea contemporary roof kwa maana ile ya paa ya kujificha, paa ya ndani. Cha msingi wewe cha kufanya ni kwamba hakikisha umetufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba video zote tunazokuwa tunaziweka katika mtandao huo basi wewe unazipata moja kwa moja. Jengo letu hili na hilo litakalokuja hapo mbele, zote zina vipimo sawa na ndani muonekano wake uko kama hivi, yani mpangilio wake. Hii sio ramani inayokuonesha hapa, ila ni sample ya ramani ya ambayo tunaitumia kwa ajili ya kukupa maelekezo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akahisi kwamba ni ramani, aikopi aende akajenge. Kwa asilimia kubwa sana utakosea, na usijaribu, kwa sababu utapoteza pesa zako, na kama unavyojua ujenzi ni pesa, unawekeza pesa pale. Kwa hiyo utakapokuwa umefanya kitu ambacho sicho, itakugharimu na itakupa hasara kubwa sana, pengine ikupe uvivu wa kuweza kufanya maboresho kufikia kile ambacho wewe ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo kama utahitaji ramani hii, unaweza ukatucheki na tukakupatia ramani ambayo inakuwa na vipimo kabisa. Jengo lina upana wa mita 19.6 na urefu wa mita 11.6. Vyumba ni vinne. Vyumba ni vinne, chumba kimoja ni master ambayo imekamilika kabisa, iliyo complete kabisa ni master bedroom ikiwa na sebule yake ndogo, ikiwa na dressing room, choo cha ndani na sehemu ya kulala ambayo ni kubwa tu yenye nafasi ya kutosha. Kwa hiyo ukija pia kwenye self bedroom nazo zimepewa nafasi ya kutosha, japo sio kubwa sana, nafasi inatosha. Na single bedroom nao pia nafasi yake ni kubwa, inatosha. Sasa hapa jengo letu lina jumla ya veranda mbili. Kuna veranda upande wa mbele wa nyumba na veranda upande wa kushoto wa jengo ambao ni veranda upande wa jikoni. Kwenye picha zile utakuja kuiona vizuri, lakini pia unavyoona mpangilio huu na hata kule kwenye jengo letu lile ambalo litakuwa lina muonekano wa contemporary, nayo pia mpangilio ni huu huu. Sasa naomba tuende pamoja, uwe makini sana iweze kunielewa, na mimi natumai baada ya video hii utakuwa umeelewa zaidi. Pengine utahitaji knowledge zaidi kwa kutazama video zingine iweze kuelewa nini ambacho mimi ninakuwa ninakizungumzia. Ukija kwenye sebule yetu, sebule tumeweza kuipa nafasi ya kutosha na ina nafasi kubwa kuhakikisha kwamba inaweza kuhudumia watu wote watakao wakiishi katika jengo hili. Kumbuka jengo hili ni kubwa na ni nyumba kubwa, lakini pia tumeweza kutengeneza namna ya mtu kuweza kupita kutokea nje kuingia ndani, either aingie dining au aelekee upande wa vyumbani bila kuwasumbua watu wengine ambao watakuwa wamekaa, either wamepumzika hapo kwa ajili wanaangalia TV, wana kikao chao hapo. Nafikiri utakuwa umeangalia namna ambavyo milango imekaa, hasa mlango wa kuingia ndani, mlango wa dining na milango ya kuelekea kwenye vyumba, yote imekaa upande mmoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba mtu huyu atapita bila kuwa na kikwazo, kwa sababu kuna namna ambavyo unakuta labda mlango wa kuingia sebuleni umekaa katikati ya sebule. Hii inampa mtu usumbufu. Baada ya kuingia ndani, itamlazimu aweze kupita upande upande au kulazimika kutambuka baadhi ya vitu ili aweze kuvuka kuelekea upande wa vyumbani. Sasa hii ni tofauti na unapoingia ndani, kama utaelekea dining basi hautakuwa na kitu cha kukuzuia, na kama utaelekea kwenye vyumba basi hakuna kitu kitakachoweza kukuzuia. Ukija upande wa dining room yetu ina nafasi kubwa na nafasi yake inatosha. Kumbuka nyumba hii ni nyumba kubwa, kwa hiyo hata dining room yetu tumeweza kuipa nafasi kuhakikisha kwamba ina uwezo wa kuhudumia wote ambao watakuwa wakiishi katika jengo hili. Nyumba hii ni kwa ajili ya familia kubwa, iwe ni kwa ajili ya kuishi au kwa ajili ya kupangisha, vyote vyote nyumba inafaa na ina nafasi ya kutosha kabisa, na hata kama utaamua kuipangisha nyumba hii ina vigezo vyote. Ukija upande wa dining pia nafasi tumeweka ya kutosha kama nilivyoweza kukuambia, na mtu anaweza kuweka fridge hapo, viti vya kutosha, meza na baadhi ya vitu vingine vyote ambavyo vinatakiwa kukaa dining. Sitegemei kwamba kisichostahili kukaa dining basi kitakaa dining, kwa sababu jengo hili ni kubwa na lina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kila kitu kina mahala pake. Kwa hiyo kama ni kitu cha kukaa store basi kitakaa store, na kitu cha kukaa jikoni kitakaa jikoni. Ukija upande wa jikoni hapa, nafikiri unaweza kutizama hapo upande wa jikoni, jiko nalo lina nafasi kubwa, nafasi ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka hata makabati madogo yale ambayo yanaweza kukaa ukutani na mengine ambayo yanakuwa katika meza ambayo unaitumia kupikia, nayo pia nafasi yake ipo. Tumeweza kuipa nafasi kubwa. Kumbuka hii ni nyumba kubwa, ni nyumba kwa ajili ya familia kubwa. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe kwa namna ambayo inakuwa na space ya kutosha, kwa sababu hata movement itakuwa ni kubwa katika jengo hili. Sasa ukija kwenye upande wa store, nao store tumeweza kuipa nafasi kubwa, na kama nimeweza kukwambia nyumba hii ni nyumba kubwa na ni nyumba kwa ajili ya familia kubwa, kwa maana familia ya watu wengi. Kwa hiyo hata store itakuwa inahitaji inatunza vitu vingi kwa ajili ya kuandalia chakula. Kwa hiyo nayo pia tumeweza kuzingatia kuipa nafasi kubwa, na kama ambavyo unaiona mtu anaingia upande wa jikoni atapita upande wa passage nyingine, pengine anaweza akaja dining akaenda sebuleni. Sasa huyu wa jikoni ni mtu ambaye anaishi kwenye nyumba hii. Tunategemea kumuona mtumiaji wa mlango huu wa jikoni ni mtu ambaye anaishi kwenye nyumba hii. Either atakuwa anapika, anaandaa chakula, kwa hiyo kuja dining ni moja kati ya majukumu yake kuja kuwakilisha au kuwasilisha kile ambacho anakuwa amekiandaa jikoni. Na pia mtu huyo anaweza akawa labda ametoka nje, anahitaji kufanya movement za tofauti na mlango wa kawaida, pengine hahitaji kutokea mlango wa mbele. Kwa hiyo nayo pia ni ya msingi sana. Kuna kitu ambacho nimekisahau kwenye kukuelezea, hasa kwenye dining room yetu, hasa kwenye milango yetu hii ambayo ni ya dining. Milango ya dining tumeweza kuizingatia mambo tofauti tofauti, ikiwemo uwepesi wa watu kufika dining kutokea sehemu tofauti tofauti. Kama mtu atatokea upande wa sebuleni, basi ataingia dining vizuri tu, na mtu anaweza akatokea upande wa vyumbani, hasa kwa hawa wanaotumia single bedroom na self bedroom, akatoka huko na akaja dining safi kabisa bila shida ya aina yote pale. Hii inafanya nyumba hii kuwa open, kuwa wazi, lakini pia mtu ambaye anaingia kwenye nyumba hii hataweza kuelewa nyumba ina mpangilio gani, kwa maana ya vyumba viko wapi. Hiyo ni kwa ajili ya mpangilio huu na nitakuja kuelezea vizuri sana hapo baadaye. Naomba kwanza nimalizie vyumba hivi vyote ili uweze kunielewa zaidi. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuziona, na ni nyumba za muonekano wa 3D katika jengo letu hili ambalo tumeweza kuanza nalo. Jengo hili la multi-pitched, kwa maana ya multi-pitched roof, jengo lenye paa la kuonekana. Nafikiri unaweza kuona hapa. Hii ni ramani yenye jumla ya vyumba vinne. Vyumba viwili ni self, chumba kimoja ni single na chumba kimoja ni master bedroom. Na nafikiri nitakuja kukuelezea hapo mbele kwenye ramani ambayo tutakuja kukutana nao tena. Nikukumbusha tu kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu na uendelee kufuatilia kazi zetu, kwa sababu unapokuwa unafuatilia unajiongezea ujuzi zaidi wa kuelewa mambo ya masuala ya ujenzi na masuala ya ramani, na unaweza kupata design tofauti tofauti. Hata wewe baadaye utakapotaka kuanza ujenzi inakuwa ni rahisi sana wewe kupata kile ambacho wewe unakuwa unakihitaji. Huo mlango unaoona hapo ulikuwa ni mlango wa jikoni, nafikiri ndio umepita, na huku ndio upande wa nyuma wa jengo letu hili. Jengo letu ni pana, lakini kwa urefu sio refu sana, kwa sababu upana ni mita 19 na urefu ni mita 11. Nafikiri utakuwa umeona pale. Kwa hiyo kama kiwanja chako ni kifupi lakini ni kipana, jengo hili lina fit vizuri sana. Ila kwa mteja ambaye tumemdesignia ramani hii, kiwanja chake kina upana wa mita 22 na urefu wa mita 30. Kwa hiyo jengo hili tumeweza kulitengeneza kwa namna ambayo lita fit na litakaa vizuri kabisa, na muhusika hatojisikia vibaya, kwa sababu jengo litakuwa limekaa mahala pake na kila kitu kinakuwa katika uangalizi mzuri na kinakuwa katika mpangilio mzuri kabisa. Hizi ndio picha za muonekano wa 3D, na hapa ndio mbele katika uso wa jengo letu hili. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, jengo lina vyumba vinne, ikiwa chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni self na chumba kimoja pia ni single bedroom. Sebule kubwa ya kutosha, dining, jiko pamoja na store, lakini pia bila kusahau choo cha public nacho kimehusishwa kwenye jengo hili. Sasa hapa naomba twende kwenye jengo lingine. Kabla ya kuelezea huko mbele, nitakuja turudie ramani tuielezee, baadaye tutakuja kutazama picha kama hizi za muonekano wa 3D katika jengo hilo ambalo ni la contemporary, yani jengo lenye paa la kujificha, paa la ndani. Nyumba zote tumeweza kuziwekea single color, yani kwa maana ya rangi zote ni nyeupe. Kwa hiyo watu wasije kakalili kwamba White House ni ikulu tu peke yake. Hapana, hata wewe unaweza ukajenga nyumba na ukaipiga rangi nyeupe ikafanania hivi. Na hii ndio jengo la contemporary ambalo nimekuja kukuonesha hapa. Huko mbeleni utakuja kupata picha tofauti tofauti na nyingi zaidi za muonekano wa 3D. Najua utakuwa na shauku ya kuweza kulitazama vizuri kwa maana ya zile picha. Kwa hiyo huko mbele utakuja kuziona vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hapa nimeweza kuelezea sebule, dining, jiko pamoja na store. Twende kwenye upande wa vyumbani.
Katika upande wa vyumbani tunaingia katika korido nyingine. Kumbuka tuna korido mbili katika jengo hili. Lengo ni kuhakikisha kwamba jengo linakuwa na usalama, lakini pia linakuwa na mvuto wa aina yake, na mtu atakayekuwa ameingia kwenye nyumba hii basi asiweze kuelewa vyumba viko upande gani na yupi anatokea wapi, yupi anatokea wapi. Hii inaweza kuleta usalama mkubwa sana kwenye jengo na kufanya mtu anaishi kwenye jengo hili kuwa salama muda wowote atakaokuwepo kwenye jengo hili, na hata kama mtu atapangilia kufanya jambo baya litamlazimu kumchukua muda kidogo kuweza kulitekeleza. Sasa hii inaweza kukufanya wewe ukashtuka na kuchukua tahadhari. Ukija kwenye upande wa vyumbani tunaingia kwenye passage au corridor nyingine. Tukiingia kwenye corridor nyingine, upande wetu wa kushoto tunakutana na two self bedrooms, yani vyumba viwili vya self bedroom. Tukija kwenye chumba kimoja cha self, nacho tumeweza kukipa nafasi, nafasi yake ni kubwa, inatosha. Unaweza kuweka kitanda chako humo, kabati la nguo pia lina fit na mtu anaweza akapita bila kujigonga sehemu yoyote ile pale. Lakini pia ukija kwenye choo chake, choo chake kimepewa nafasi ya kutosha, nafasi yake ni kubwa. Lakini pia kumbuka sasa hivi tuko katika zama ambazo vyoo tunavyovitumia sisi sio vyoo vya shimo, ni vyoo ambavyo ni sinki tu, unatumia shimo linakuwa liko nje ya nyumba na ndani unaweka sinki ambalo linakuwa halichukui nafasi kubwa. Sasa kwa kuzingatia hilo, tunahakikisha kwamba tunatengeneza chumba kimoja ambacho kitatumika kama choo, lakini pia kitatumika kama bafu, kwa sababu sasa hivi tunapokuwa tunaziandaa hizi ramani tunahakikisha kila square meter inayoandaliwa au inayobuniwa kwenye ramani husika inakuwa na matumizi. Sasa ukiweza kuweka choo na bafu katika vyumba tofauti tofauti, ina maana kuna baada ya mtu kutoka kwenye sink anaposhuka chini, lile eneo linakuwa halitumiki. Sasa hiyo sio kipaumbele ambacho sisi tunakuwa nacho. Sisi tuna kipaumbele chetu ni kwamba kila area au kila eneo ambalo linakuwa limeandaliwa kwenye ramani basi linakuwa na matumizi yake. Na hivi ndivyo ambavyo tumefanya katika chumba chetu cha self bedroom cha kwanza na cha pili pia. Lakini pia tumeweza kutenganisha kuhakikisha kwamba single bedroom inakuwa upande mmoja na self bedrooms zinakuwa upande mwingine, kwa sababu kwenye single bedroom huku tumeweza kumwekea choo cha public karibu. Hii sasa ndio imetufanya kwamba tuweke vyumba viwili upande mmoja vijitegemee na chumba kimoja upande mmoja kijitegemee, ili kufanya hawa watu au watumiaji wa vyumba hivi wasiwe na mwingiliano wa moja kwa moja, kwa maana mmoja anaweza kaelekea kushoto na mwingine akaelekea kulia. Sasa hata utulivu pia utakuwa ni mkubwa sana kwa mtu anayetumia single bedrooms atakuwa upande mwingine na anayetumia self bedrooms atakuwa upande mwingine. Sasa hapa kuna mtu anaweza akauliza kwamba, anaweza akasema kwamba labda mimi huwa na single bedroom nitaitumia kwa ajili ya wageni au self bedroom itatumika kwa ajili ya wageni. Hapana. Kwa mimi ambavyo ninakuwa na washauri watu wangu au wateja wangu kila siku napokuwa nawapatia ramani ni kwamba hakunaga chumba cha wageni katika nyumba ambayo wewe unaishi. Kumbuka, sio kila mgeni anayekuja kwako basi ana nia njema na familia yako. Wengine huwa wana nia mbaya sana. Kwa hiyo kama utahitaji kuwa na nyumba ya wageni au chumba cha wageni, ni bora zaidi ukajenga nyumba nyingine ndogo kwa nje, hata vyumba viwili kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanakuja kukutembelea na watu wengine ambao watakuwa, yani kwa kifupi kwamba nyumba hiyo itakuwa ni kwa ajili ya wageni. Huku kuna wageni muhimu, labda wazazi, lakini wageni wengine unatakiwa kuwatengenezea nyumba nyingine nje ya nyumba. Wageni sio wa kuamini kuweka ndani ya nyumba yako, ni hatari sana, kwa sababu sio kila anayekuja kwenye nyumba yako basi ana nia njema. Kuna wengine wanaumizwa na mafanikio yako, sawa, wanaumizwa na vile ambavyo wewe unafanya, vile ambavyo wewe unaonekana. Kwa hiyo wanaweza kuja wakaja kwako kama wageni, ili hali wana nia ya kukufanya wewe uumie, au wana hali ya kukufanyia jambo ambalo linakuwa sio zuri. Kwa hiyo kwa usalama wako wewe na usalama wa unaoishi nao kwenye nyumba, unatakiwa kuhakikisha kwamba nyumba ya wageni inakuwa ni nje ya jengo ambalo wewe unaishi au jengo ambalo wewe unakaa na familia yako. Sasa tukitoka hapo tuje kwenye master bedroom. Master bedroom yetu ni kubwa na ipo complete kama ambavyo unaweza kuiona. Nafikiri itanichukua muda kidogo kuweza kuelezea, lakini kutokana na muda sasa usiwe mwingi sana, nitaomba nielezee tu kidogo. Master bedroom tunapoingia kwanza tunafika tunakutana na sitting room. Hii ni sitting room ndogo ambayo unaweza kuweka makochi mawili, kuweka na meza yako hapo, TV hapo na kila kitu kikawa safi. Kwa maana unaweza ukapata mgeni na akaingia hapo akakaa hapo kwa ajili ya mazungumzo, asiweze kuelewa kwamba yuko chumbani au yuko wapi. Hii inaongeza userious wa jengo, lakini pia inaongeza ubunifu pia. Na licha tu ya ubunifu ni kwamba unapokuwa katika nyumba hii basi unakuwa unajiamini sana. Hata kama mgeni akikutembelea ni ngumu kuweza kuielewa nyumba moja kwa moja, kwa sababu anatoka sebuleni na anakaribishwa kwenye sebule nyingine ndogo, ikiwa atakutana na mlango mwingine wa kuingia chumbani. Kwa hiyo itamchanganya na kuelewa nyumba hii na vyumba vingapi na nyumba iko kwa mpangilio gani. Tunapoingia ndani, mkono wetu wa kulia tunakutana na Dressing room, sehemu kwa ajili ya kubadilishia nguo, lakini pia na choo cha ndani. Baada ya hapo tunaenda sehemu ya kulala. Sehemu ya kulala tu nayo pia ina nafasi kubwa, nafasi ya kutosha, na kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda chako hapo bado space ikawa ni ya kutosha, kwa sababu kwenye master bedroom sio tu weke kitanda na baada ya hapo ni chumba kijae, hapana. Hiyo inakuwa sio master. Labda hiyo tunaweza tukaita kama self bedroom, kama ambavyo tumeweza kuelezea self bedrooms kwenye ramani yetu hii. Sasa ukija kwenye master bedroom hapo unapata vitu vingi ambavyo ni vya muhimu na vinaweza kuonekana kuleta userious na mvuto zaidi kwenye jengo letu hili. Kwa hiyo unapoingia ndani unaingia ndani ya master bedroom, utakutana na sebule na utakaa hapo kama hutaruhusiwa kuingia kwenye vyumba. Na ukiingia vyumbani kule kuna sehemu ya kubadilishia nguo, sehemu ya kulala na choo kipo cha ndani. Hizi ni picha za muonekano wa 3D. Jengo letu hili linavutia sana na ni zuri kweli kweli, kama ambavyo unaweza kuona. Nimeweza kuonesha kwenye jengo hili likiwa na muonekano wa multi-pitched roof, na sasa tunakuja kuangalia contemporary. Zote ni majengo mazuri yanavutia na yana muonekano mzuri. Mpangilio wake ndo kama ambavyo naweza kukuelezea ndani. Vyumba ni vinne vya kulala, chumba kimoja ni master bedroom iliyo complete ikiwa na sebule yake ndogo, dressing room, choo cha ndani pamoja na sehemu kubwa ya kulala ikiwa na 2 self bedrooms na 1 single bedrooms, yani chumba kimoja ambacho ni single, choo cha public, dining, jiko pamoja na store. Muonekano wa jengo ndo kama ambavyo unaweza kuona hapa, na hapo mbele nitakuja nikuonyeshe muonekano wa paa. Hapa ndio mlango wa upande wa jikoni unavyoonekana, na hapo pembeni kuna kushoto kuna bomba ambalo linatumika kushusha maji chini. Na hii tumeweza kutengenezea mfumo wa kushusha maji kupitia mabomba ambao utaifanya jengo lisiweze kuvuja hapo baadaye. Kumbuka watu wengi wamekuwa wakijenga nyumba hizi na wanalalamika kwamba zinavuja. Hapana, shida huwaga ni design, lakini pia na mafundi ambao wanahusika kwenye ujenzi, hasa kwenye kufanya roofing, kwenye kupaua. Hasa hii tumeweza kutengeneza kwa namna yake na tumeiwekea mfumo ambao haitaweza kuvuja hata iweje, hata mafundi walete mafundi ambao ni wanajifunza, labda wa mafundi watakaokosea ni mafundi watakaotengeneza ile concrete gutter. Sasa kama utatengeneza concrete gutter vizuri, hata waje mafundi ambao ndo wanaanza wametoka shuleni kujifunza kutengeneza bati, watafika na watafanya vizuri na hawataleta shida. Umeona upande wa pili kule, ile ni bomba ambalo liko upande wa pili. Bomba ni mawili kama ambavyo unaweza kuona. Bomba letu la kwanza ni hilo hapo, na lingine tumeweza kuliona upande wa jikoni kule. Juu kuna mkanda wa moja kwa moja ambao unapitisha maji. Nafikiri utakuja kuona kwenye picha ya mbele hapo. Nikukumbushe tu kwamba unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu videos nyingi tunaendelea kuziweka huko na utapata content tofauti tofauti ukiwa umesubscribe, na utakuwa ukaanza kufikiwa na video hizo ambazo sisi tunakuwa tunaziweka. Jengo ndo kama ambavyo naliona hapo, na jumla ya vyumba ni vyumba vinne, na jengo lina urefu wa mita 11.6 na upana wa mita 16.6. Juu kunaonekana kama ifuatavyo hapa. Unaweza kuona ramani ni nzuri na ni ya kisasa. Hapa unaweza kuona mkanda huu wa juu ndio mkanda ambao unatumika kupitisha maji, na maji yatakuwa yakizunguka katika mkanda huo. Kumbuka kuwa follow Dalali Mpanda kwa sababu wao wanahusika na uuzaji wa viwanja katika mkoa wa Katavi, na namba yao ya simu ni hiyo hapo kama ambavyo unaiona hapo, 0764 205 480, 0764 205 480. Kwa hiyo kama unahitaji kiwanja na ukiwa mkoa wa Katavi, basi wao ni suluhisho la tatizo lako, na wanahakikisha kwamba unapata kiwanja kilicho safi kabisa na kisichokuwa na makando kando ya aina yoyote ile pale. Subscribe YouTube channel yetu ili uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka, na namba yetu ya simu inakuja hapo mbele. Unaweza ukatupigia simu kutupa ushauri, maoni, lakini pia mahitaji yako, kwa maana unahitaji tukuandalie ramani ya namna gani. Namba ya simu ndio hiyo hapo kama ambavyo unaiona hapo. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.